Ni Umoja wa Wanawake Tanzania ukiwa katika kuadhimisha miaka 40 kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi umefika katika kijiji cha Nkome. Lengo ni kusherehekea kwa kutoa elimu. Wanawake wengi wamekuwa wakinyanyasika kiuchumi na kijamii, na baadhi yao wamedhulumiwa haki zao hasa baada ya ume zao kufariki.
Nilifiwa mume wangu kaniacha, nina mali na watoto, lakini ndugu wa marehemu baadaye wakanigeuzia kwamba ni mchawi ndiye ameua ndugu yetu, kusudi niwaachie ile mali wafanyeje, wafaidike.
Alipofariki mume wangu, wakwao wakaja kuchukua, wakanipeleka kifungoni. Hivi mimi ndiyo nimeua mume wangu. Ikabidi nikae huko, wakaongea kesi, nikawa nimeshinda, nikarudi nyumbani.
Ukatili wa kiuchumi ambao humnyima fursa za kiuchumi mwanamke katika kujiongezea kipato na kuchangia katika maendeleo ya aina hii ya ukatili huwapata wanawake kutokana na hali yao ya kuwa tegemezi kwa wenzi wao.
Mama anapoolewa akatengeneza watoto pale ndio kwake, kule nyumbani kwenu tena utoshi. Kwa hiyo tunaomba akina baba wanaotusikiliza ambao karibu na sisi wapunguze mfumo dume, wajue binadamu wote ni sawa, watupende 100% kama sisi tunavyowapenda. Sisi tunasikilizana akina mama. Na akina mama mnaonyamaza na matatizo ndani ya chumba, sasa tumefika wakati wa kuyatoa nje.
Hata hivyo, kina mama wametakiwa kuhakikisha wanawapa malezi bora ya familia watoto ili kuepusha wimbi la watoto wanaokimbia majumbani kwa manyanyaso.
Ili tuhakikishe kwamba familia zetu tunaziweka katika mazingira mazuri. Hiyo mama anapokuwa na mazingira magumu, familia inakuwa na mazingira magumu, baba anakimbia, anatuachaniza watoto. Lakini sisi tuombe sasa serikali huko juu itusaidie, iendelee kuhamasisha vyombo vyetu vya habari kwenye matangazo. Kina baba watuvumilie, kina mama shida zinapokuwepo watuvumilie tu, kwa sababu shida huwa zipo. Wakati mwingine shida zinapungua, si ndio hivyo?
Pamoja na hayo, UWT mkoa wametoa vifaa vya shule kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu pamoja na kufanya usafi katika kituo cha afya cha Nzera na kupanda miti. Salma Mrisho, Star TV, Geita.